بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله قربه وثوابه سبحانه وتعالى. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وزين أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tunaendelea na madarasa haya ya mustalah alhadith katika kitabu cha Nuzhatun Nadhar fi Tawdihi Nukhbat al-Fikr fi Mustalah Ahli al-Athar cha Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani. Na tumefika katika madarasa haya kuzungumzia yani aqsam ama aina za sakti kwenye hadithi, na tukawa tumegusia katika darasa iliyopita kuwa kuporomoka katika sanadi, kuanguka katika sanadi, yani mtu akiangushwa katika sanadi kunaweza kuwa ni wadhih, yani inaweza kuwa ile sakti ni wadhih, kila mtu anaijua, na inaweza kuwa imefichika, wakati yakunu khafiyan. Sasa leo tutaingia kwenye ile asakt al-khafi, yani kule kuporomoka kwa sanadi ambako kumefichika, si kila mtu anajua, mpaka wawe maulama walobobea. Asema Shekhe, walgismu thani, na aina ya pili, sawa, na aina ya pili ambayo wa huwa al-khafiyu al-mudallis, na hiyo ni ile khafi, yani ile sagta ambayo imefichika, al-mudallas, afwan, al-mudallas, alhamdulillah, al-mudallas kwa fathi lami, sawa, wa huwa al-khafiyu al-mudallas, na ni ile ambayo imefichika kwa sababu haijulikani kwa mujarrad tarikhi, yani haijulikani ati ukiangalia tu tarehe ati utajua, la la la, kwa hiyo imefichika kidogo, ndio ni khafi. Kisha al-mudallas. Atadlisi nini? Tadlisi ni mtu apokea hadithi kutoka kwa shekhe kwa sigha ambayo inatupa wahm, inatupa wahm kama kana kwamba yule mtu amepokea kwake, lakini hajapokea kwake, hajasikia kwake ile hadithi. Sawa. Mfano mtu aje aseme qala fulanun, unaona ile ni ishara ama inatupa wahm sisi, lao aje Zaid aseme qala Amrun. Kwa hivyo Zaid amepokea kutoka kwa Amri, sawa. Katika mazungumzo yake ni ishara kana kwamba amesikia kutoka kwa Amri, lakini uhakika ni kuwa hajasikia. Yani ikiwa hajasikia basi hii ndio inaitwa tadlis. Yeye hajakwambia kuwa samia min Amr, la, hajasema sami'tu min Amr, la la la, yeye amekwambia qala. Hajasema sami'tu Amran, yeye amesema qala Amr, amesema Amr, hakusema kuwa yeye amesikia kutoka kwa Amr. Yeye amesema tu Amri amesema kadhaa. Tumeelewana pale. Ile ni lafdhi ambayo inatawahum, yani inatupa twaje, tunaweza kudhani kuwa amesikia, lakini kuna ihtimali pia hajafanya nini, hajasikia. Sawa, hii ndio inaitwa nini, tadlis. Asema Shekhe, wa huwa al-khafiyu al-mudallas bi fathi al-lami, sumia bidhalika, imeitwa hivyo likauni rawi, kwa sababu yule rawi lam yusamma man haddathahu, ona, lam yusamma au lam yusammi, afwan, lam yusammi man haddathahu, hajamtaja yule aliyompa ile hadithi. Yani rawi huyu Zaid na Amr, Zaid amepokea kwa Amr, yani katika sanadi Zaid anamtaja Amr, anasema qala Amr, kisha iwe huyo Zaid kihakika hajasikia kutoka kwa Amr, manake amesikia kwa mtu mwingine ambaye huyo mtu mwingine ndio amepokea kwa nani? Kwa Amr. Hiyo sasa ndio inaitwa tadlis. Asema wa auhama sama'ahu, wa auhama sama'ahu lilhadithi mimman lam yuhaddithhu bihi. Na yeye hakumtaja yule aliyomsikia. Sawa, yani tadlis ni kuwa yeye hakumtaja yule aliyomsikia na akatupa wahm, akatufanya tudhanie kuwa amesikia kwa mtu ambaye yeye hajasikia kutoka kwake. Akatupa wahm, hatusemi ametudanganya, Hajatudanganya, hajatuambia kuwa amesikia kwa fulani, lakini ametufanya kama tufikirie kuwa huyu bwana amesikia kutoka kwa Amri, lakini uhakika ni kuwa hakusikia kutoka kwake. Sawa, yani wa auhama samaahu, na akatupa waham ya kusikia kwake lil hadithi, kwa ile hadithi, mimman lam yuhadithuhu bihi, kutoka kwa yule mtu ambaye hajampa yeye ile hadithi, ambaye hajamsikizisha yeye ile hadithi. Sawa, asema washtigaguhu min ad-dalsi au min ad-dalasi, na ishtiqaqi yake ya kisarfa imetokana na neno ad-dalas bitahriki, yani bitahriki maana yake dalas, sio ad-dals. Sawa, kisha sema wa huwa, na hiyo ad-dalas maana yake nini? Ikhtilatu dhalami bin-nuri, ni mchanganyiko wa nuru na nini? Kiza, ni mchanganyiko wa kiza na mwangaza au mwanga. Sawa, pale ambapo kiza na mwanga zitakusanyika, zitachanganyika, basi ile inaitwa nini? Ad-dalas. Sasa asema Sheikh, sumia bidhalika, imeitwa hivyo, imeitwa yani mudallas au atadlis, imeitwa hivyo kwa sababu gani? Lishtirakihima fil khafa, kwa kushirikiana kwao kwa wili katika nini? Katika kufichika. Yani la ilaha illa Allah Muhammadur Rasul. At-tadlisi ni kilugha, yani ni kuchanganyika kwa nini? Kwa nuru ama kwa mwangaza na nini na kiza. Na hizi hadithi ambazo zimeitwa mudallas ama kufanya tadlisi katika hadithi ni kwa mtu atupe waham kuwa amesikia kutoka kwa mtu fulani, kwa mpokezi fulani, kumbe hakusikia kwake. Yeye kuna mtu amemporomosha. Na hii kama tulivyosema, kuna inafichika kidogo, yani haionekani, ni khafi hii al-khafi al-mudallas, yani ni khafi kidogo imefichika. Na pia kule kuchanganyika kwa nuru na nini na kiza ni kitu ambacho kinafichika, yani haya hautojua sasa ni wakati wa kiza, ni kiza hiki, ama hutojua ni nini, ni mwanga huu, manake kuna nini, kuna mchanganyiko. Sasa asema kwa sababu ya mafungamano haya ndio maana ikatumika neno hili sumia bidhalika, imeitwa neno hili, imeitwa adalas ama imeitwa tadlisi lishtirakihima fil khafa, kwa sababu hizo zote mbili, hali zote mbili zinashirikiana katika nini? Katika kufichika, kule kuchanganyika kwa nuru na kiza, na kule yule rawi kuja kutupa jina la mtu ambaye hakupokea kutoka kwake, na akatupa waham, akatufanya tudhani kuwa amepokea kutoka kwake, yani ametumia lafzi ambayo ni muhimu. Asema Sheikh, wayaridu almudallasu, wayaridu almudallasu, na inapokewa maana inakuja hii mudallas bisigha min sighi adai, kwa katika sigha za kupokea kwa hadithi, tahtamilu, inawezekana, yani ile sigha inawezekana, tahtamilu wuqua al-luqi baina almudallisi wa man asnada anhu ka'an wa kadha qala. Asema hii mudallas huja kwa sigha, katika sigha za mapokezi ya hadithi ambazo zina uwezekano, yani ile sigha ile inaonyesha uwezekano wa kukutana baina yule mudallis, yule mwenye kupokea sasa, baina yule mudallis wa man asnada anhu, na yule mtu aloifanyia sanad au aloifungamanisha ile hadithi nayo. Asema ka'an wa kadha qala, kama mtu aseme an na mfano mwingine ni kadha qala. Na hapa yani lau mtu akaja akasema, Zaid akaja akasema an Amr, una ile lafdhi an Amr kuna yani yaweza ina wahm, haijaonyesha sarih kuwa ati amekutana na Amr, lakini inatupa wahm, inatupa tudhanie kuwa yeye amekutana na Amr, lakini inawezekana hajakutana naye. Ushaona, inawezekana hajakutana naye. Kwa hivyo hii ni lafdhi ambayo inatupa nini? Inatupa yani inatufanya sisi, inatuficha kidogo, yani inatufanya tudhani kuwa wamekutana. Ndio hapo akwambia tahtamilu wuqua al-luqi, ina ihtimali ya kupatikana kwa kukutana. Sawa. Asema wamatawagaa bisighatin sariha la tajawuza fiha kana kadhiban. Asema na pale ambapo itatokea, yani hii tadlisi au mudallas, pale ambapo itakuja hii mudallas kwa sigha ambayo ni sarih, la tajawuza fi, haiwezekani kufanyiwa ati, yani kufanyiwa kwa majazi, haina ihtimali, kana kadhiban, basi ile inakuwa nini? Ni urongo. Yani sigha sarih. Mfano mtu aje aseme sami'tu Amran, yule Zaid aje aseme sami'tu Amran, mimi nimemsikia Amr, na hiyo amefanya tadlisi, yeye hajafanya nini? Kihakika hajamsikia Amr, Basi asema shekhe kana kadhiban, ile moja kwa moja inaitwa nini? Ile inaitwa ni urongo. Asema shekhe wa hukmu man thabata anhu tadlis, na hukmu ya mtu ambaye imethubutu kwake tadlis, idha kana adlan, ikiwa yeye ni mwadilifu, an la yuqbala minhu, hukumu yake ni kuwa hadithi zake hazikubaliwi. An la yuqbala minhu ni ile mudallas, ile hadithi ambayo ni mudallas isikubaliwe kutoka kwake, illa ma sarraha fihi bitahdithi ala al-asahi, isipokuwa ile ambayo yeye ameweka sarih, ameweka saraha kabisa kuwa amesikia kutoka kwake, ala al-asahi, katika kauli yenye nguvu zaidi. Tuelewane, katika kauli ambayo ni sahihi zaidi. Tunarudia, asema wa hukmu thabata anhu tadlis, yani mtu ambaye sasa tushajua huyu bwana ni mudallas. Na Al-Imam Shafi'i asema tadlisi inathubutu hata kama ni mara moja. Yani lau mtu akafanya tadlisi mara moja, akasema mfano mtu katika hadithi zake akasema an Amr, na ikawa ile ni mudallas, sawa, mara moja peke yake, basi moja kwa moja yule anaitwa nini? Mudallis. Yule moja kwa moja thabata anhu at-tadlis. Hiyo ni kauli ya nani? Ya Imam Ash-Shafi'i. Lakini Al-Madini asema la la la, hii mtu anaitwa ni mudallis, yeye inathubutu kwake tadlisi ikiwa ni mtu amezoea tadlisi, anafanya tadlisi mara nyingi. Amefanya tadlisi mara ya kwanza, amefanya tadlisi mara ya pili, mara ya tatu, yule ndo inathubutu hukumu ya nini? Hukumu ya tadlisi. Lakini Imam Shafi'i kama tulivyosema asema la la la, si lazima ati ithubutu hukumu, si lazima awe amefanya mara nyingi ndio ithubutu hukumu ya nini? Hukumu ya tadlisi. Hata ile mara moja tu atakapofanya moja kwa moja anapata hukumu ya nini? Anapewa hukumu ya tadlisi. Sawa? Sasa turudie tuieleze. Asema mtu ambaye sasa ishathubutu kwa yeye ni mudallis, thabata anhu at-tadlis, yeye ana tabia ya tadlisi, sawa, kwa khilafu yani Imam Shafi asema hata mara moja, na Al-Madini akwambia mpaka awe ni mazoea yake, sawa, imeghilibu. Asema ikiwa yeye ni mwadilifu, manake mudallis si ati ni mrongo, la, mudallis si ati ni mrongo, sawa. Kwa hivyo mtu ambaye amefanya tadlisi au anajulikana sasa yeye ni mudallis na akawa yeye ni mwadilifu, hukumu yake ni nini? Hukumu yake ni kuwa hadithi zake hazikubaliwi mpaka akija akiweka sarih kuwa yeye amesikia kutoka kwa yule mpokezi, mpaka akaja akaweka swaraha. Lakini akija akileta lafdhi ambayo ni muhim, lafdhi ambayo inawezekana kuwa amesikia na inawezekana kuwa hajasikia, basi ile hadithi haikubaliki, yani inakuwa ni dhaifu. Asema wa hukman thabata anhu tadlis idha kana adlan, akiwa ni mwadilifu, an la yuqbala minhu, ni isikubaliwe kutoka kwake, illa masarraha fihi, isipokuwa ile hadithi ambayo ameweka saraha katika yake, bitahdithi ala al-asah, bitahdithi, yani ikiwa ataweka saraha kuwa amefanya nini, amesikia, akasema hadathani au sami'tu fulanan au hadathani au ambaani fulanun, mpaka mwisho, ala al-asah, katika kauli yenye nguvu zaidi. Kisha asema shekhe, wakadha al-mursalu al-khafi, na vile vile kuna hadithi ambayo ni mursal ambayo imefichika. Yani hapa sasa katika alqism athani as-saqt al-khafi, si tulisema saqt zinaweza kuwa kuna khafi na inaweza kuwa ni wadhih. Tulimalizana na wadhih, leo tumeanza as-saqt al-khafi. Ya kwanza tukasema ni al-khafi al-mudallas, sio? Sasa ya pili ni al-mursal al-khafi, ni ile hadithi ambayo ni mursal lakini pia imefichika, yani maana yake kila mtu afanya nini aijua. Asema idha sadara min muasirin lam yalqa man haddatha anhu. Aha. Hii almursal alkhafi ni ije kutoka kwa mtu ambaye mtu ameishi naye, lakini lam yalqa man haddatha anhu, lakini asikutane na yule mtu alomhadithia au alohadithia kutoka kwake. Sawa, hawajakutana. Yani mfano Zaid na Amr wameishi pamoja, yani wameishi zama moja, lakini Zaid na Amr hawajawahi kukutana, na Zaid apokee hadithi kutoka kwa Amr. Hii inaitwa almursal alkhafi. Asema bal bainahu wa bainahu wasita, bal baina yake, bali baina yake na baina yule mtu mwingine kuna nini? Kuna wasita, kuna wasita, yani kuna mtu wakati na wakati kati pale. Kisha sasa atatofautisha baina ya mudallis au mudallas na mursal. Akwambia wal farqu baina almudallas wal mursal alkhafi dagigun, na tofauti baina ya mudallas, hadithi ambayo ni mudallas, na mursal khafi, akwambia tofauti yake nini? Daqiq, tofauti yake imefichika. Hasala tahriruhu bima dhukira huna, imekuwa tahriri yake, yani kuiweka sawa kabisa, tashihi yake imewekwa bima Bima dhukira huna, katika haya yaliyotajwa hapa ndo anataja sasa yeye. Yani tahriri ni kama kitu kukieleza kwa usawa kabisa, sawa. Asema shekhe, wa huwa anna tadlis, ni kuwa yani sasa tofauti ni kuwa ile tadlis yahtassu biman rawa amman urifa liqa'uhu iyahu. Tadlisi ni khas kwa mtu ambaye amepokea kutoka kwa mtu ambaye inajulikana kuwa alikutana naye. Mfano kuna watu watatu, Zaid, Amr na Bakar. Yajulikana kuwa Zaid amekutana na Amr, sawa. Yajulikana kuwa Zaid amekutana na Amr, kisha akapokea kutoka kwake kwa an, sawa. Lakini kuna uwezekano, manake yeye ni mudallis, kuna uwezekano yeye hajapokea kwake, kuna uwezekano amepokea kutoka kwa mtu mwingine. Ndio amekutana, lakini kuna uwezekano amepokea kwa mtu mwingine. Basi hii ni yani inaweza kuwa ni tadlis, sio? Kwa hivyo hadithi kama hii inaitwa mudallas, sawa. Kwa sababu gani? Kwa sababu amekutana naye yajulikana, lakini hakupokea kutoka kwake ile hadithi, yamepokea kwa mtu mwingine, sawa, lakini wamekutana. Asema fa amma in asarahu walam yuraf annahu laqiyahu fahuwa almursal alkhafi. Ama ikiwa watakutana, wameishi, si eti watakutana, afwan, wameishi katika zama moja, lakini haijajulikana kukutana kwao, haijajulikana kuwa yeye alikutana naye, fahuwa almursal alkhafi. Hii sasa ndio inaitwa mursal alkhafi, sawa. Naam. Na maulama wamekhtalifiana katika hii taarifu ama hii tofauti. Maana Ibn Salah asema ikiwa katika sanadi yule mwenye kupokea hajakusudia iham, lam yaqsid al-iham, yeye hajakusudia kutufanya sisi tudhanie kuwa amepokea, basi hiyo inaitwa mursal khafi. Lakini ikiwa yeye amekusudia kama kutufanya sisi sio kutudanganya, unajua hatutaki kusema kuwa amedanganya, wao hawatumii kudanganya, amekusudia iham, amekusudia kutufanya kama tudhanie kuwa amepokea kutoka kwake, basi ile inaitwa nini? Mudallas. Kwa hivyo Ibn Salah ona yeye amechagua namna nyingine ya kuzitofautisha. Kisha asema shekhe, uman adkhala fi ta'rifi tadlisi almuasara, na yule mtu ambaye ameingiza katika taarifu ya tadlis, ameingiza kukutana, kuishi pamoja, ameingiza kuishi nini? Kuishi pamoja, walau bighairi luqi, hata pasi na kufanya nini? Pasi na kukutana, lazima hu dukhulu almursal alkhafi fi taarifihi. Itamlazimu kuwa almursal alkhafi pia itaingia kwenye taarifu hiyo. Yani yule mtu ambaye ameeleza kuwa tadlis si lazima kukutana, bora tu ameishi wakati mmoja, basi itakuwa tadlisi na almursal alkhafi sawa sawa. Ile hadithi ambayo ni mudallas na mursal alkhafi itakuwa sawa sawa. Unaona? Ndio akwambia hapa lazima hudukhulu, itamlazimu yeye kuingia almursal alkhafi, kuingia kwa ile mursal khafi fi taarifi, katika taarifi yake ya tadlis. Kwa hivyo mtu akaja akasema bwana, tadlisi ni mtu apokee hadithi kwa lafdhi ya an, mfano sawa, kwa mtu ambaye ameishi naye hata kama hawakukutana. Tutakwambia hii taarifu kama hii inaingia almursal alkhafi na pia inaingia nini? Atadlis. Ushaona? Takuwa si sawa, takuwa si nini? Si sawa. Na hii ndo taarifu ya Ibn inaitwaje? Ibn Salah kama tulivyotaja. Ibn Salah manake amependelea kuwa hii ndo tadlisi. Tadlisi nini yake tu ni almuasara, sio nini kukutana. Bora tu wao wameishi zama moja, sio lazima kufanya nini kukutana. Kisha yeye akaja akatofautisha baina ya tadlisi na ama almursal na almudallas, almursal alkhafi na almudallas, akaja akatofautisha kuangalia makusudiwa ya yule mpokezi. Ikiwa yule amekusudia kutupa sisi dhana kuwa amekutana, ama kuwa amepokea kutoka kwake, basi ile ndo nini? Ndo tadlisi. Na ikiwa hajakusudia hivyo, hiyo ndo mursal. Hii ndo rai ya nani? Ya Ibn Salah. Lakini Ibn Hajar asema wasawabu atafrigatu bainahuma, lakini usahihi ni tofauti baina yao, yani tofauti baina ya mudallas na nini na almursal alkhafi. Kisha asema wayadullu ala anna i'tibara al-lugi fi tadlisi duna almuasarati wahdaha. Hii inshallah itakuja katika madarasa atakayokuja, manake ataeleza sasa dalili kwa nini twasema kuwa kuna tofauti baina ya mudallas na nini na la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah na al-mursal al-khafi. Inshallah itakuja katika madarasa atakayokuja. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi awwalan wa akhira.